Simba ya kimataifa cha kwanza, yani katika sio siri, Simba inapokuja katika michezo ya kimataifa huwa jamaa hawana cha kupoteza, huwa wanapambana sana na wanacheza vizuri sana na wanafanya vizuri. Kumbuka hata wamefika robo fainali karibia miaka 5 au 6 kama sikosea, au 4 hapo. Kumbukumbu zangu kidogo zinanipoteza, lakini wamekuwa wakifanya vizuri mfululizo, japokuwa wanafika robo fainali, hawajafika nusu fainali na kuendelea, lakini wamekuwa wana mwendelezo mzuri kimataifa. Kwa hiyo swala la michezo ya kimataifa kwa mnyama Simba, mimi nawapongeza sana na hawajawahi kuniangusha hata siku hii, hata siku moja. Ukweli useme kwamba hawajawahi kuniangusha hata siku hii, huwa wanapambana sana, labda waje kudrop msimu huu, lakini mchezo wa kwanza tu wa awali wa michezo ya ugenini hawajaruhusu goli, pia ni hatua njema. Tukija katika ligi ya nyumbani Tanzania, lakini kiukweli kabisa ligi ya nyumbani tunawaroga, wanapoteza, wafanye vizuri kwa sababu ya kupigwa misumari, tunawaroga kwa sababu hata ukiangalia huko nyuma wao walichukua ligi kuu mara 4 mfululizo, na wale wanatupiga si misumari? Hapana, ila kwamba quality wa timu kwa misimu hiyo yote minne ambao walikuwa nao, walikuwa na wachezaji wazuri na walikuwa viongozi wazuri, wachezaji wazuri na mipango kazi ya, unaona kabisa kwamba kweli timu inapambana kutaka ubingwa na kweli wakafanikiwa. Sisi tuko tunajitafuta, tumejitafuta na tumejipata. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yetu kwamba wao kikosi chao kijitafute upya, kwa sababu wameuza wachezaji wengi na nini, wachezaji ambao walikuwa wanapambana kina Kagere wana nani wote hawapo. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine. Kwa hiyo zama zinabadilika. Zama zimebadilika kwamba sasa hivi kwamba ni sisi watani zao, kwamba sisi tunafanya vizuri na tumesajili vizuri, tuna kina Aziz Ki, Pacome, hao wachezaji wa nyota ya juu sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo wasisingizie uchawi, bali timu yao sasa hivi imedrop, wajitafute. Wakijipata na wao tutakuwa washindani. Leo msimu anachukua yeye, msimu unaofuata anachukua sisi, au akachukua hata mara mbili mara tatu, wakijipata. Sasa hivi watulie, wasilete visingizio.
Kwa usajili ambao umeufanya na hizi mechi ambazo tayari umeshazitazama za kirafiki za Simba, lakini za ligi kuu na mchezo wa kwanza wa kimataifa, umeiona hiyo dalili ya Simba ya msimu huu pengine itakuja kuleta changamoto kubwa katika ligi ya Tanzania?
Simba msimu huu italeta changamoto ila sio kubwa, na italeta changamoto kwa timu nyingine zote ila sio kwa Yanga, na siipi nafasi yoyote ya kusema kwamba inaweza kuchukua ligi kuu msimu huu, kwa sababu hiyo nafasi najipa mimi mwenyewe kwanza, kwamba mimi ndo naweza nikawa bingwa mtetezi na naweza nikachukua tena kikombe msimu huu. Simba hana nafasi na wasijidanganye, ila Simba msimu huu wajitahidi sana, wacheze vizuri, angalau wafike nafasi ya pili, ili mwakani wawe washindani wa kweli. Kwa msimu huu kusema washindani na Yanga, hilo jambo wanajiongopea. Sawa sawa ndio kuisubiri ndege kwenye bandari ya meli, hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo msimu huu wapambane wanavyopambana, na wataleta changamoto, lakini sio changamoto kubwa, na wataleta changamoto kwenye timu nyingine. Umeona wamecheza mechi mbili wameshinda safi kabisa, lakini bado hawajakutana na sisi mabingwa. Wakikutana na sisi sasa, wakijitahidi angalau katika mechi hata ya kwanza tutakayokutana nayo ya ligi, sisi Yanga tukicheza Simba na Yanga wakapata hata sare, basi naweza nikasema bwana, msimu huu kweli wanaweza kuleta changamoto.
Lakini wananchi imeanza kulalamika. Naona hata juzi nilizungumza na wewe ukawa unatoa lawama zako, baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini baadhi ya wachambuzi pia wanalalamika kwamba Yanga msimu huu wanaona kuna tatizo hasa hasa kwenye striker. Na juzi nilizungumza hivyo hivyo kwamba kuna kitu kinaonekana, mapungufu mengi yanaonekana. Hata mchezo wa juzi dhidi ya CBE ugenini ulizungumza kwamba Yanga inakupa mashaka katika eneo hilo. Sasa huoni hii inaweza kuwa shida kukuangusha msimu huu kuchukua ubingwa mbele ya mnyama ambaye anaonekana ameanza kuwaka na kuchanganya kweli kweli?
Sioni mashaka yoyote, na nilikuwa nilizungumza na ile nilizungumzia hasa nililenga katika mchezo ambao tumecheza, na nilimaanisha hasa Prince Dube ajitafakari na ajitazame. Ametengezewa nafasi, clear chance kabisa, sio kwamba nafasi anapewa mpira atengeneze nafasi apate kufunga. Yaani nafasi kabisa kashatengenezewa na viungo wa Yanga. Funga, yani wewe na golikipa au wewe na goli unakosa. Nafasi 11. Kweli mimi iliniuma sana. Kwa hiyo nikatupia lawama moja kwa moja katika mchezo wenyewe husika wa tuliocheza na CBE kule ugenini. Ile mechi ilikuwa tunashinda goli nyingi sana. Lakini kwa hapa nyumbani hainipi mashaka yote kwa sababu tuna huyo Prince Dube, tuna Clement Mzize, tuna Jean Baleke, tuna Kennedy Musonda. Hao wote wapo kwenye safu ya ushambuliaji kule nyuma wamalizaji.
Maanake ni mafuadi wanne. Prince Dube mechi mbili akizingua Gamondi, weka chini, kaa benchi, Baleke ingia kati. Ukizingua mechi mbili piga chini, Mzize utasimama, utaanza kikosi cha kwanza. Akizingua mechi mbili piga chini, Kennedy Musonda simama. Ukizingua, oa, sikilizeni nyote mtakuwa mnaingia hesabu rudi msimu uliopita. Aziz Ki utakuwa unaweka kambani. Max Nzengeli jitahidi uweke kambani. Nani huyu mwingine, mpiga simu huyu Zanzibar Finest huyu Mudathir Yahya, jitahidi uweke kambani. Tukiona mafuadi wote wanazingua, sisi hatuna cha kupoteza, tubembelezi mtu bana. Ukizingua wewe utaanzia benchi tu. Kwa hiyo hiyo mimi hainipi mashaka yote kwamba katika ligi ya ndani kwamba nitakuwa, ila kuna mechi za maamuzi hasa klabu bingwa. Kuna mechi zile zinatakiwa maamuzi, yani kwamba chance moja itumie, chance moja itumie. Ikiwa ndio mwendelezo ni huo wa kutengeneza nafasi nyingi, alafu forward hautumii nafasi kufunga, au mchezaji yoyote ambaye anapata nafasi haufungi, hii itatugharimu sana na itatupa mashaka kwenye hatua ya maana malengo ya msimu wa timu angalau tufike nusu finali. Kwa lakini kwamba tunatengeneza nafasi nyingi, tunakosa nafasi nyingi, na zile mechi za klabu bingwa ni za maamuzi ya chapo. Umpata nafasi funga. Mechi za ligi kuu sawa zipo nyingi, karibia mechi 30 kama sikosei. Kwa ukikosa hii utapata hii, ukikosa hii utapata hii. Hata mkipata goli moja sawa, lakini zile mechi knockout muda mwingine ukicheza ukipigwa out. Kwa hiyo zile inabidi mechi za maamuzi. Hii mechi ya CBE ndugu mwandishi, tulikuwa tunaimaliza kule kule. Kwa maana gani? Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata goli 8 au 7. Tushamaliza game. Yeah.
Nafasi kwa timu za Tanzania katika michuano ya kimataifa, Simba na Yanga, unazipa nafasi gani katika mwaka huu? Kile ulivyozitazama timu hizi mbili kubwa Tanzania,
Nafasi?
za timu hizi mbili kubwa Tanzania, Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa, mmoja kwenye shirikisho, mmoja kwenye klabu bingwa, unazipa nafasi ipi msimu huu kimataifa?
Ndio. Jambo la kwanza, mimi timu yangu ya Yanga naipa nafasi kubwa sana sana ya kufanya vizuri na naiombea tufike mbali. Pia najiamini na kila sababu ya kusema kwamba tunaweza tukafika mbali. Wenzetu Simba kutokana na watani zetu hawa na wao hawapo klabu bingwa msimu huu, bahati mbaya wapo shirikisho, na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu, wachezaji wao ape afya njema, wafanye vizuri, angalau wafikie hata tulipofikia sisi mwaka juzi wa fainali. Wakishindwa basi angalau wafike nusu fainali, lakini wakishindwa kokote, manake watu wanauangusha mpira wa Tanzania, pia wanawakosea heshima na adabu mashabiki zao na wanachama zao. Kwa hiyo kwa nafasi, ukisema timu gani naipa nafasi katika timu mbili hizi ambazo ni zipo katika michuano ya kimataifa, cha kwanza mimi Yanga naona kwamba tutafika mbali msimu huu. Pia nawaombea dua watani zangu wafanye vizuri, pia na wao wafike mbali katika hilo kombe lao la shirikisho.
Kwa mchezo dhidi ya El Hilal Tripoli, uko unaiombea dua Simba, uko unaombea mabaya Simba?
Jambo la kwanza, unajua katika hapo kuiombea dua, mimi sio mnafiki sana. Jambo la kwanza huwa mimi natamani sana timu zote zifanye vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine nilikuwa naiombea dua ifanye vizuri Simba, yani kwamba ifanye vizuri. Kwa hiyo kama wakipoteza wapoteze wao, lakini kwa mimi binafsi nilikuwa naombea dua wafanye vizuri.
Wanakuambia wewe sasa hivi kama umekuwa mchomi wa Yanga.
Hapana. Siwezi kuwa mchomi wa Yanga.
Wanakuambia una usimba.
Siwezi kuwa mchomi wa Yanga na siwezi kuwa Simba abadani.
Eti wewe Yanga, wanakuambia wewe Yanga unayevaa jezi, wanakuambia wewe Simba unayevaa jezi ya Yanga.
Hii kadi yangu ndugu mwandishi, hii kadi yangu ndugu siwezi kuwa shabiki wa Simba wala mwanachama wala chembe chembe ya usimba hata kidogo, na siwezi kuwa mchome wa Yanga. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na mashaka kwamba mimi kuiombea dua watani zetu hawa wafike mbali, afu anaona kama na uchembechembe wa usimba, huyo ananikosea sana.
Lakini Simba iko vizuri na itafika mbali msimu huu.
Ya, wakijipambana wakijitahidi watafika mbali.
Bwana ni shabiki kindakindaki wa Young Africans, si mwingine ni Kibeshe, mmoja kati ya mashabiki ambao wana mapenzi makubwa kwelikweli na klabu yao ya Young Africans, lakini ni mtoto wa Mzee Magoma.
Hatua ya malengo ya msimu wa timu angalau tufike nusu finali. Lakini kwamba tunatengeneza nafasi nyingi, tunakosa nafasi nyingi, na zile mechi za klabu bingwa unajua ni za maamuzi ya chapu. Umpata nafasi funga. Mechi za ligi kuu sawa zipo nyingi, karibia mechi 30 kama sikosei. Kwa ukikosa hii utapata hii, ukikosa hii utapata hii. Hata mkipata goli moja sawa, lakini zile